Nyumbani chakula kipo, nina cash flow ya kutosha, it is easy mimi kuanza kufikiria kutafuta fedha ya kununua jengo, si ndio jamani, eh? Yes. Kwa hiyo hii category tuizingatie vizuri. Kwenye page 7 tunaenda kwenye kuchagua. Achana na malengo ya muda wa kati, achana na malengo ya muda mrefu, we start with 1 year goals. Kwa hiyo kati ya yale malengo yote ya muda mfupi unachagua malengo 10 unayaorodhesha hapa kwenye huu ukurasa. That means kati ya malengo yote ya muda mfupi umechagua, umeona haya 10 nikiyatimiza mwaka huu, my life is going to be better, maisha yangu yatabadilika. Unayaweka kwenye orodha hii. Tunaenda pamoja, eh? Naomba tuende kwenye speed ya 5G au 6G. Ukurasa unaofuata kwenye yale malengo 10 ya muda mfupi, tafuta lengo moja ambalo unasema hili na kufa nalo mwaka huu, hili ndo naanza nalo mwaka huu, mpaka kieleweke. This will be your major goal. Hii ndo litakuwa lengo mama la mwaka huu, na hakikisha kwamba hili lengo ukiligusa linaweza likagusa malengo mengine yale 9. Sio kama imeeleweka jamani? Kwa mfano, let's take an example. Nikisema kwamba kwenye malengo yale 10 nina lengo la kununua gari, nina lengo la shule kujiendeleza, nina lengo la kuanzisha biashara, nina lengo la kuweka akiba au uwekezaji UTT, na UTT wako hapa watatupa pia elimu. Nina lengo la kununua nguo mpya, na lengo la kumalizia nyumba. Let's take an example. Kwa hiyo nikiangalia haya malengo yote, I will think of lengo gani nikiligusa likatimia litaweza kuanza kugusa malengo mengine. So I will start thinking and brainstorming: gari, shule, biashara, akiba, nguo, nyumba. Akiba, ili nipate akiba lazima niwe na kipato, si ndio, eh? Ili ninunue nguo lazima niwe na au naweza nikatoa kwenye akiba. Nyumba naweza nikatoa kwenye akiba, lakini pia inaweza ikatokea hapa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba lengo la biashara lina nguvu kuliko malengo yote. Hili ndo naanza nalo wakati mwaka unaanza. Sasa wewe usiumie kwamba haya sijayagusa haya. Yaani ujue kabisa nikigusa hili. Mfano sisi ambao tunafanya corporate trainings, tukiwa tunatafuta kazi, Good Hope anajua. Tukiwa tunatafuta kazi tunaangalia kwenye kampuni ya Yas, nikimpata nani nitaweza kupata wengine. It's something like that. Kwamba nikimpata HR nitaweza kuwapata wafanyakazi wote. Sio kama imeeleweka jamani? Nikimpata CEO, heads of department wote nita. Kwa hiyo hili unajua kabisa hili nikifanikiwa kwenye hili, haya mengine nitaanza kuyagusa kidogo kidogo. Kwa hiyo tunatumia kanuni ambayo inaitwa Pareto Law, eh? Kwa wale ambao wanaijua 80-20 rule. 80% ya uwezo wetu, fedha zetu, resources zetu zote tunaelekeza kwenye lengo mama. Alafu hii 20% tunaweka huku kwenye haya malengo mengine. Imeeleweka jamani, eh? Kwa hiyo mawazo yako, fikra zako, creativity yako, mtaji wako, mwanzoni tukiwa tunaanza 80% ya uwezo wetu unaenda kwenye lengo moja.
Alafu 20% inabaki kwenye yale malengo mengine. Ukienda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, utajikuta kama umefanikisha lile lengo limekaa vizuri. Unaanza kuhamisha zile 80%, unaanza sasa kuzigawa kwenye yale malengo mengine. Lakini mwanzoni nguvu yako yote iweke kwenye lengo hili moja, alafu nguvu kidogo unaiweka kwenye yale malengo mengine. Naomba tuendelee. Kuna vitu ambavyo nitaviruka kwa sababu workbook zipo, lakini hata madarasa mengine yapo. Nataka nije kwenye, kuna upande wa kuweka mikakati, tulizungumzia strategies, eh? Kuna kurasa ambazo zipo kurasa tatu zinazungumzia strategies. Zipo kurasa mbili, tatu, Kuna hii na hii zinazungumzia strategies, mikakati ya kutimiza hayo malengo. Ukiangalia kwenye kurasa namba 11, kurasa namba 11 unakuambia uandike idadi au orodha ya watu ambao wanaweza wakakusaidia katika kutimiza malengo yako. Kwa nini niliweka huu kurasa huu? Hakuna lengo ambalo umelitimiza kwenye dunia hii na umelitimiza kwa nguvu yako wewe peke yako. Kuna mikono ya watu. Sasa ukiwa conscious, ukiwa specific kwamba Naike atanisaidia kwenye lengo hii, ni rahisi sana kujua namna ya kuongea na Naike na jinsi ya kumpa thamani na yeye aweze kukusaidia wewe, ili usiwe omba omba, usiende tu kumwomba naomba unisaidie, naomba unisaidie. Jiulize kwamba huyu Naike ana shida gani? Biashara yake haiendi vizuri, alafu mimi ni mtu wa masoko, kwa hiyo nampa thamani ili ikifika kumuomba msaada na yeye anafanyaje? Ananisaidia. Au naweza nikasema mimi nitamlipa ili aweze kunisaidia kutimiza malengo yangu. Si ndio jamani? Tafuta kitu ambacho unaweza ukakitoa kwa yule mtu na yeye aweze kukusaidia katika kufanikisha lengo lako. Kwa hiyo kwenye huu kurasa unaandika orodha ya watu ambao unajua kwamba wanahusika kwenye malengo yako kwa namna moja au nyingine. Wanaweza wakakupa ushauri, wanaweza wakakupa connection, wanaweza wakakupa fursa, wanaweza wakakupa masoko, wote unawaorodhesha. Unajua kabisa kwa mwaka huu hawa watu lazima nikae nao karibu. Hujawahi kuwa na rafiki ambaye anakusalimia, anakupigia simu, anakusalimia, anakusalimia tu. Kesho anakupigia simu, familia haijambo. Kuna jambo lake ameliplani huko mbele. Si ndio jamani? Sasa huyu ni mjanja. Lakini kuna wengine anakupigia simu hapo hapo na anakupiga mzinga hapo. Lazima nishtuke tu hapo. Si ndio? Kwa hiyo lazima tuwe wajanja kwenye namna ya kuomba msaada kwa watu wengine. Usiende tu hapo direct ukaleta la kwako, wala yeye hujamweka mbele au kumuonyesha kwamba unahitaji. Sasa mwisho, because kuna kurasa ambazo nimeziruka, lakini moja ya kurasa ambazo ni muhimu sana ni hii hapa ya self evaluation, ambayo hii kurasa zinaenda mpaka mwisho wa workbook. Ndo hizi kurasa hizi ambazo hizi kurasa hizi, hili jedwali ni la kila wiki. Kwa hiyo mwanzo wa wiki unaandika major goal, lengo lako, lengo ambalo sasa ndo tumeita major goal, lile lengo mama biashara, unaliweka hapa. Hii ni wiki ya kwanza. Hapa tuliweka kipengele cha accountability partner. Kwa wale ambao wako kwenye Nobles wanajua kila mmoja na accountability partner, PMP pia tuna accountability partners. Kwa nini tuliweka kipengele cha accountability partner? Ukipanga malengo yako wewe mwenyewe, kuna wakati msukumo utakuwa mdogo. Na kwa sababu wewe peke yako ndo unajua, unatulia, unasema wa, kwani kuna mwingine anajua? Hakuna. Si ndio eh? Lakini kama unajua kwamba kuna accountability partner ambaye tulishare, Wiki hii natakiwa nimpe taarifa nimefikia wapi. Ile guilt ya mwanadamu itakuingia na utapambana. So that accountability partner akikuuliza maswali una cha kujibu. Ikienda wiki ya kwanza umempa visingizio, wiki ya pili umempa visingizio, wiki ya tatu hata wewe mwenyewe unajiona kilaza, si ndio jamani? Lakini ukiona wiki ya kwanza imeenda, ya pili utashtuka, utaanza kukazana. Na ndio maana kwenye mentorship zangu nasisitiza sana swala la accountability partner, kwa sababu wewe peke yako kuna wakati mwingine umeamka vibaya, energy iko chini, hutaki kabisa yani kushughulika na kitu chochote, lakini accountability partner akikupigia unaamka, kwa sababu you have to be accountable to someone else. Kwa wale ambao wako kwenye madarasa, kuna kitu tumewahi kujifunza kinaitwa accountability ladder. Tunaikumbuka jamani? Accountability ladder? I think the Nobles pia tulijifunza hii. Nakaribia kumaliza na hii. Accountability ladder ni ngazi za wajibikaji.